Yes, of course, mimi ni Tawale, karibu kwenye moja yangu na Muhogo Mchungu. Tumekutana naye hapa maeneo ya Vingunguti. Bila shaka amekuja kumsapoti rais wao wa shirikisho la filamu Tanzania. Amechukua nafasi ama anaomba ridhaa ya wananchi wa jimbo la Segerea hapa ili kuwasemea katika bunge. Bila shaka sasa hivi kumekuwa na muhamko mkubwa sana Bongo Movie, tunaona watu wengi wamechukua fomu ila majina arudi ni machache. Maoni yake ni yapi? Heshima yako mzee.
Na ilinde isivunjike.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwanza unazungumzaje huu muhemko wa sasa hivi? Tumeona wa Bongo Movie wengi wameenda kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi serikalini including nafasi ya ubunge.
Mimi kwanza naona sasa hivi kama wamejitokeza wachache, lakini msimu uliopita ndio wasanii walikuwa wengi sana kuliko sasa. Labda sijui kuna baadhi ya walikuwa hawakutangazika au nini, lakini kipindi msimu uliopita wa uchaguzi ulikuwa watu walikuwa wengi zaidi kuliko sasa hivi.
Tumeona rais wenu amechukua nafasi, majina yameenda, jina lake limerudi, na sasa hivi uchaguzi wa ndani wanasema ambao utafanyika tarehe 4. Mmekuja kumsupport wakati huu wa kampeni za ndani. Unaiona nafasi yake ya kushinda, lakini pia kwa uchache unamzungumziaje?
Unajua sisi waigizaji kuna chama cha waigizaji, kuna chama cha madai. Mwenzetu ameona mbali zaidi, amechukua fomu katika jimbo la Segerea, jina limerudi. Kwa hiyo sisi tunampambania kwa sababu tunampambania, tunamjua kwamba anao uwezo wa kuwaunganisha watu ambao wametengana. Na katika jambo baya zaidi kwenye kuleta maendeleo ni kutengana. Mkitengana maendeleo hayaji. Kwa hiyo mimi naamini uwepo wa Bwana Rajabu Amiri ni uwepo ambao unahitajika sasa hivi kwa jimbo hili la Tabata, ili aweze kuwaunganisha wana Tabata kisha wajiletee maendeleo.
Watu bila shaka wanasema kwamba kumtoa mtawala ni ngumu, lakini unaona nafasi yake na namna anavyozungumza na wajumbe kuomba ridhaa, unaionaje?
Mi niseme kwamba wananchi ndio wenye jukumu hilo. Wananchi ndio wana jukumu. Kama wananchi wana jukumu la kumpa Bwana Rajabu watampa, la kama wanataka kumpa aliyekuwepo watampa, lakini Bwana Rajabu anajieleza na anaeleza kwa nini amegombea. Sio kama asemi, anazungumza kwa nini. Maana unajua unapokitaka kitu lazima useme kwa nini unakitaka. Kwa mfano mimi nikisema mimi nataka kununua freezer, lazima niseme la nini. Sio ninunue freezer tu niliweke ndani, hapana. Sio sahihi.
Lakini kwa wale ambao nafasi zao na majina yao hayajarudi, una nini kuambia kwenye kipindi hiki ili kuunga mkono wale majina yao yamerudi?
Mwenyezi Mungu ndo alivyoamulia. Unajua uongozi ni karama na karama inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kama jina lako halikurudi, basi Mwenyezi Mungu ameamua jina lako lisirudi. Kwa hiyo usisikitike wala nini, chapa kazi, msimu ujao Mwenyezi Mungu akikujalia kama umefika tena, omba ridhaa.
Zungumza na wana jimbo lao Tabata hapa Segerea.
Wana Tabata, mimi niwaambie kwamba hala hala na mwiko wakati wa kupakua ukitaraji ukoko jungu utalitoboa. Mchakacho ujao haulengwi jiwe. Haya ndiyo maji ya futi na nyayo na ndiyo maji ya chumwayo.
Shukrani.
Asante.
Bwana, watu wanataka kuonekana wakubwa kwenye mambo ya watu. Umesikia ni mtu protocol utaambiwa.
Au Tabata shule. Baada ya Tabata shule kidogo kinachofuata ni Muslim.
Kituo cha Tabata shule.